Serikali imeanzisha mikakati ya kuhakikisha inazuia maambukizi ya virusi vya korona kuenea katika kaunti tofauti nchini kwa kuweka maofisa wa afya barabarani kupima wasafiri wanaotoka kaunti ya Nairobi. Kaunti hii ina idadi kubwa ya maambukizi humu nchini. Oparesheni hiyo leo ilielekezwa kaunti za Nakuru na Homa Bay ambapo mamia ya wasafiri walipimwa.
Vizuizi vilivyowekwa katika mipaka ya kaunti ya Homa Bay na kaunti jirani, maafisa wa usalama wakiongozwa na kamishna wa kaunti hiyo David Kipkemei na wale wa afya wakihakikisha wote wanaofika katika kaunti hiyo wamepimwa joto na kupewa vieuzi katika juhudi za kuzuia kusambaa kwa virusi vya korona.
From the day we started the curfew, we have seen a lot of people traveling from Nairobi coming to Homa Bay. And this is our biggest worry, given that Nairobi is now a hotbed.
Wale wanaoondoka katika kaunti hiyo pia watapimwa. Hali sawia ilishuhudiwa katika barabara ya Nairobi kuelekea Nakuru karibu na mji wa Naivasha, ambapo maafisa wa usalama na wale wa afya walihakikisha kuwa wasafiri wote wamepimwa kabla ya kuruhusiwa kuendelea na safari, ikizingatiwa kuwa gari la umma linaloondoka sehemu moja kuelekea nyingine huenda likawa na abiria ambaye ni mwathiriwa wa virusi hivyo, na anapofika anakoelekea hutangamana na wasafiri wengine na huenda akawaambukiza, nao pia wakaelekea makwao na kueneza virusi. Haya yote yakilenga kuwakinga zaidi wazee.
Statistics have shown that majority of our elderly people live up country and that they are likely to get exposed, as it happened in Italy, by this kind of movement. Therefore, we would like to urge in the strongest terms possible to urge those who live in Nairobi to stay in Nairobi.
Kaunti zingine zikitarajiwa kuanzisha operesheni kama hii ili kuzuia maambukizi zaidi. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.